Sisi kama chuo tuliona ni vyema tukahamasisha wananchi, na shughuli ya kuhamasisha wananchi inafanywa na wanafunzi ambao tayari wamepata mafunzo kwa nadharia darasani. Kwa hiyo wanapokuja huku nje wanafanya mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kuhamasisha. JWTZ wametoa digital thermometer ziko 5 zina thamani ya zaidi ya shilingi labda 45,000 na kuendelea. Lakini pia tumepata kitanda ambacho kimechangiwa na wananchi ni zaidi ya 900,000. Tumeona jumuiya ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii Mlale wametoa pale, kuna screen folder, wheelchair wametoa pale, tumedonate pale, tumeiona pale. Lakini pia tumetoa thermometer pia na sisi kwa ajili ya kupimia. Lakini pia kuna wananchi wenyewe wamejitoa, wamenunua vitu vya zaidi ya shilingi 900,000 na kadhalika. Kwa hiyo utaona ukijumuisha hapo unaweza kuona ni kiasi gani ambavyo tumechangia. Ukiongeza na hela za halmashauri ambazo zimetoka milioni 18, wametoa 800,000 kwa ajili ya kuchangia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo tumehamasika na tumehamasisha wananchi na tusaidie kituo chetu cha afya ili kupunguza adha wananchi ambao wanaipata kwenda kutafuta matibabu nje ya kata yao ya Magagura.
Nimekuja kuchangizwa kutoka sehemu mbalimbali, wahisani na sisi wenyewe kupitia chuo cha CDTI Mlale, wakiwa wenzetu maafisa maendeleo, na kuhamasisha jamii ambayo imezunguka ndani ya kata hii kwa ajili ya kuchangia maendeleo kutoka kwa wananchi mmoja mmoja na wadau mbalimbali, na pia juhudi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Joachim Mhagama, pale ambapo popote panapokuwa na jambo lolote ambalo sisi tunahitaji nalo huwa hayupo mbali nasi.
Baadhi ya huduma nilikuwa nashindwa kutoa kutokana na uhaba wa vifaa tiba katika kituo changu. Sasa hivi baada ya kupata vifaa tiba hivyo, nitaanza kuzitoa hizo huduma kwa wananchi wa kata Magagura. Tunawaomba wadau mbalimbali waweze kutusaidia katika siku ya wanawake mwaka mwingine, wajitokeze kwa wingi zaidi, waweze kusaidia vituo vingine.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.